Zaburi 91. Mimi sihubiri, wacha maandiko ya kuhubiri. Kuna wakati wa kuhubiriwa na kuna wakati wa kusomewa. Na kuna wakati wa wewe kuimba. Sema amen, amen. Hebu anza 1 2 3.
Aketie mahali pasiri pake aliye juu, atakaa katika uvuli wake Mwenyezi. Nitasema, Bwana ndiye kimbilio langu na ngome yangu, Mungu wangu nitakaye mtumainia. Maana yeye atakuokoa na mtego wa mwindaji, na katika tauni iharibuyo. Kwa manyoya yake atakufunika, chini ya mbawa zake utapata kimbilio. Uaminifu wake ni ngao na kigao. Hutaogopa hofu ya usiku, wala mshale urukao mchana, wala tauni ipitayo gizani, wala uwele uendao uharibuo adhuhuri.
Bado iko wala
Ijapo watu elfu waanguka ubavuni pako, naam elfu mkono wa kuume, hata hivyo hautakukaribia wewe.
10,000.
Ila kwa macho yako utatazama na kuyaona malipo ya wasio haki. Kwa kuwa wewe Bwana ndiwe kimbilio langu, umemfanya aliye juu kuwa makao yako. Mabaya hayatakupata wewe, wala tauni haitakaribia hema yako. Kwa kuwa atakuagizia zake wakulinde katika njia zako zote. Mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Utakanyaga simba na nyoka, mwana simba na joka utawaseta kwa miguu.
Na mwana si
Kwa kuwa umekaza kunipenda, nitamwokoa na kumweka palipo juu. Kwa kuwa umenijua jina langu, ataniita nami nitaitikia.
nami
Nitakuwa pamoja naye taabuni, nitamwokoa na kumtukuza. Kwa siku nyingi nitamshibisha, nami nitamwonyesha wokovu wangu.
nione makofi na vigelegele vizuri kwa Yesu.
Amen.
Haleluya. Shangilia Yesu kwa vigelegele. Haleluya.
Amen.
Maneno haya yako kwenye mwili wako, yako kwenye kazi yako, yako nyumbani kwako, yako kwa watoto wako, yako kwenye pesa yako, yako kwenye nywele zako, yako kwenye nguo zako.
Amen. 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 Amen.
Hautaonewa mahali.
Popote.
Watakuja kwa njia moja, watakimbia mbele yako kwa njia saba.
Amen.
Hawatakukaribia hema lako.
Amen. Amen.
Utawaona waliokutafuta wakiteseka, waliokupangia mabaya wakifa. Piga kelele, sema amen.
Amen. Amen.
Niliamka asubuhi na moyo unatafuta zaburi hizi, moyo wangu ukafarijika mno. Kila nikizisoma asubuhi mpaka saa hii bado naziona zinatembea kwenye akili zangu. Hebu kaa pale chini ulipo kwa dakika moja. Tunaenda kusikiliza kidogo maneno mafupi ya sadaka. Huu ni mwaka mpya. Haleluya. Haleluya. Heri ya mwaka mpya. Heri ya mwaka mpya. Naomba hizi speakers zingegeuzwa hata nisikie, maana hii hapa initoshi. Igeuzwe hiyo na ile pale inisikie kabisa. Maana naona kama naanza kuona sauti sasa. Haleluya. Sema na mimi amen. Kwanza tuseme tu Mungu ni mwema. Sema amina amina. Yaani tuongee tu ukweli, tuongee ukweli. Nimemsikia jamaa mmoja kwenye YouTube, kwenye mitandao ya kijamii, anasema kama papa amekufa hajafika 23. Yaani kana kwamba ni mtu mkubwa sana lakini ameondoka. Wewe ni nani? Hata Mungu amekuruhusu umeingie 23. Wacha nikwambie hivi, mimi sio kama papa. Mimi ni mwana wa Mungu. Mimi sio kiongozi wa dhehebu. Mimi ni mtoto wa Mungu. Viongozi wa madhehebu watakufa, lakini wana wa Mungu ni washindi na zaidi ya kushinda. Nakwambia hivi, hata 23 utapita vizuri, utavuka mbele. Piga makofi mazuri kabisa.
Sema na mimi amen. Ni kwa sababu ya kuokoa muda, na leo mmekuja mmechelewa sana. Siku hizi miguu yenu imekuwa mizito, imekuwa inasubiri sana nyumbani. Saa ya kwenda kanisani inakuwa ni mizito, na inaonekana ule uzito sio wa kwako, ni uzito ambao adui anakuletea, na wewe umeupenda ule uzito. Badala kujiamsha saa 11 asubuhi. Mimi nafikiri Jumapili ijayo nitaanza ibada za kugawa pesa hapa, lakini nitakuwa nagawa kuanzia saa 1 kamili. Nione nani atakayewahi ibada saa 1 kamili apate shilingi 50,000. Wangapi watawahi? Nauliza ukweli, nikianza ibada ya kugawa pesa saa 1 wangapi watakuja? Unajua ni ukweli kabisa, kwenye eneo fulani la Mungu huwa hatuna nguvu nalo kulikimbilia, lakini kwenye mambo yetu tuko namba 1 kuyakimbilia. Hiyo haimfurahishi Mungu. Alafu pili, kwa mimi binafsi ninavyofikiria, kuna kukosea kuyaweka mambo ya Mungu kwanza, tunayaweka mambo yetu kwanza. Unapoingia kwenye ya kwako kwanza, unapoteza kitu fulani katika ulimwengu wako wa kiroho. Unapoteza kabisa. I'm telling you the truth. Kama Mungu hatakuwa wa kwanza, kuna kitu unakipoteza. Hiyo najua kabisa kwenye ulimwengu wa roho kuna njia ambayo utajikwaa tu. Lakini kama Mungu ni namba moja, amen. Kama Mungu ni namba moja, saa 11 asubuhi unaweza ukaamka. Sema amen, amen. Nimekuwa nikifikiria mara kwa mara nitaanzisha ibada ya saa 11 asubuhi hapa kila Jumamosi. Kila Jumamosi saa 11 kamili asubuhi mpaka saa 12 mpaka saa 1:30 Jumamosi. Haleluya. Inawezekana usije, lakini kuna mtu atakayekuja atayaona mabadiliko ya maisha yake. Haiko kwenye sheria, lakini kuna kukutana na Mungu kwenye majira ya asubuhi tunapokaa pamoja. Sasa naomba uanze kufikiria hilo. Nafikiri mwaka huu kila 11 kamili asubuhi anayeweza kuwahi mpaka saa 1:30 aende kwenye shughuli zake. Jumamosi inayokuja itakuwa Jumamosi ya kwangu ya kwanza, 11 kamili asubuhi Jumamosi tutakuwa hapa, na wana praise wote wawe wa kwanza kuwahi hapa. Waimbaji wa praise wawe wa kwanza. Ikiwezekana lala kanisani kama unakaa mbali. Yako magodoro hapa, utalala. Lakini tunataka kitu fulani tukitengeneze, atmosfia nyingine katika maisha yetu tuitengeneze. Sema amen, amen. Geukia jirani yako mwambie ukichelewa tutafunga lango. Haleluya. Niende kwenye neno la Mungu linazungumza kuhusu matoleo. Jamani ndugu zangu, matoleo ni eneo kuu sana la kiroho. Tunapoingia kwenye eneo la matoleo, tunaingia kwenye eneo la heshima sana mbele za Mungu. La heshima sana. La heshima sana. Haleluya. Linapokuwa mbele za Mungu kwamba umekuja mbele zake na unajua unaenda kumtolea matoleo yako. Unapoingia kwenye matoleo yako, nataka niseme ukweli, mbingu kwa kawaida ya mbingu, matoleo yanamsemesha Mungu. Kwa kawaida kabisa ya kibiblia, matoleo yanamsemesha Mungu. Hata mimi nisipoongea, matoleo yanaongea. Sadaka inaongea. Tunaelewana kanisa? Yaani hata mimi nisipomwambia Mungu na shida ya hela, Lakini nimeenda na sadaka yangu. Kwa nini nasema hivi? Zamani wakati wa Israeli wakiwa na shida yoyote, hawana uwezo wa kumwambia kuhani shida zao. Amen. Hawana uwezo. Maana nchi nzima kuhani ni mmoja. Tunaelewana watu wa Mungu? Nchi nzima kuhani ni mkuu mmoja, na kuhani mkuu ndiye anayechukua mahitaji ya watu anayapeleka mbele za Mungu. Lakini atawasikilizaje watu wote? Mungu akaeka mpango wa kusaidia mahitaji ya watu hawa yaende mbele zake kwa njia ya sadaka. Kwa hiyo anakuja mtu na matoleo yake. Haleluya. Tunaelewana? Hawezi kumwambia kuhani, watoto wangu wanaumia, watoto wangu hawajasoma, sina fedha nyumbani, sina mtaji, sina chakula. Kuhani atasahau. Hawezi kuyasema hayo yote, atachanganyikiwa, ayabebe maneno ya watu 20, atakosa mengine kuyasema. Kwa hiyo Mungu akaweka njia rahisi, rahisi mno, kwamba kila mtu atakapokuja mbele zangu asije mkono mtupu. Kuhani akichukua ile sadaka, haleluya, anaenda mbele za Mungu. Akifika mbele za Mungu anamwambia Mungu, angalia watoto wako wamekutolea, wanakupenda, wanakuamini, ndio maana wamekuja na matoleo. Wape chakula, wape afya, wape amani. Maneno makubwa kabisa, wape chakula. Jamani, nani Mmasai hapa? Baba Lili, samani nitumie mfano wa lugha ya Kimasai. Wakina Thomas na wewe unajua. Amen. Wamasai hawana maombi mengi. Wanachukuaga sadaka yao wakienda kumwomba Mungu wao, wanamwambia tu tupe chakula. Ni kweli Baba Lili, sio kweli? Tupe mvua, tupe chakula yetu, tupe na afya, alafu tulinde na magonjwa. Matatu tu. Na ukisema chakula maana yake prosperity, tupe mafanikio. Haleluya. Na mimi natamani maombi yako yawe matatu leo, yaende na sadaka yako, yamwambie Mungu, I thank you. Haleluya. Umenilinda 2022 na pia umenipa 23 nimeingia. Chakula, prosperity, afya. Sema amen, amen. Yaani hiyo sadaka hata usipoongea, hiyo sadaka iende. Haleluya. Sema amen, amen. Sema amina. Afya. Jamani, afya. Alafu amani. Ukae nyumbani kwa raha, utoke ukiwa na raha, ukiingia uwe na raha. Hakuna kitu kizuri kama afya, amani na mafanikio. Haleluya. Haleluya. Hivi vitu vitatu vikipatikana, watoto hawatakuletea sababisho lolote la kukuumiza moyo, mtaji wako hautapungua, afya yako utakuwa nayo. Sema amen, amen. Kwa hiyo natamani hiyo sadaka yako, haleluya, ikufanyie kitu fulani hapa. Fungua Wakorinto, Wakorinto wa pili. Haleluya. Na usoma mstari mmoja wa sura ya 9. Sura ya 9 mstari wa 8. Lakini mnajua hili ni andiko linalozungumza sana kwa habari ya utoaji, sura yote nzima hii. Lakini some mstari wa 8. Baada ya kutoa, Mungu aweza kuwajaza kila neema kwa wingi. Mungu aweza kuwajaza kila neema kwa wingi.
Narudia tena mara ya tatu. Haleluya. Sema amen, amen. Mungu aweza kuwajaza kila neema kwa wingi. Naongea tena labda kwa ufafanuzi wa mwisho. Kwa nini Mungu atupe neema kwa wingi? Hapo nyuma mstari wa 6 anasema apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Na kila mtu atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu humpenda yeye atoae. Kwa hiyo anazungumza eneo Mungu analoingia kuweza kufanya. Mungu anaweza kufanya. Mungu hawezi kufanya kama ukarimu moyoni, upendo moyoni haupo katika Mungu. Sadaka yako itamsababisha Mungu. Biblia inasema Mungu umpenda yeye atoae kwa moyo ukunjufu. Na akiona hivyo, mstari wa 8 anasema ndipo Mungu aweza kuwajaza kwa wingi. Mimi nitaka hiyo wingi, lakini hiyo wingi lazima uambatane na neema. Huo wingi, hebu sema wingi, uambatane na neema. Kwa nini uambatane na neema? Kwa sababu kuna watu wanavyo vingi, watu wanavyo vitu vingi, watu wana fedha nyingi, lakini kwenye vile vingi walivyo navyo, kama havikuwa na Mungu, basi vile vingi vinawatesaga. Haleluya. Vinawanyima usingizi. Vile vingi wanavipata havipi wa amani wale watu, haviwapi kuishi kwa furaha. Sasa neema ikiwepo, haleluya, vingi vikiwepo, neema huondoa huzuni, huondoa makwazo. Zaidi ya yote, neema ikiwepo hata kwenye utafutaji, hamna kuwa na magumu mpaka upate. Haleluya. Neema ikiwepo, ndugu zangu, njia zako za kupata zinakuwa sio za msoto, sio za maumivu. Na Mungu akujaze kwa wingi kila neema. Sema amen, amen. Piga kelele, sema amen. Sijui kama hii lugha inakuwa nzuri. Ili mkiwa na riziki za kila namna siku zote mpate kuzidi sana katika kila tendo jema. Kuna kujazwa neema ili tuwe na riziki. Riziki ni eneo lako la mapato lenye kukidhi mahitaji yako. Mimi natamani iwe hivi. Sema amen, amen. Kanisa sema amen, amen. Wingi wa neema yake uongezwe kwako. Mwaka huu neema iongeze kwako. Ukifungua kaduka kako kadogo, neema ingie hapo kwa wingi. Alafu neema ikishakalia hilo duka lako, Mungu anyanyue huo mtaji wako apeleke mahali pengine. Usibaki kuwa pale kadogo, uende kwenye kiwango kingine. Na usibaki tu kuwa hapo kwa ajili ya riziki, lakini uwe na zaidi na zaidi ya mahitaji yako. Ufike mahali anasema kwa kila tendo jema Mungu akapata kutukuzwa kwa wewe. Sema amina, amina. Sema amen. Alafu nataka nikwambie ukweli. Kwenye eneo la kuwa maskini sio eneo la kubaki nalo. Yaani kuwa maskini sio eneo la kubaki nalo. Hapana. Umaskini una kikomo. Nisikilize hii lugha jamani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Nisikilize kwa makini. Umaskini sio mbaya, lakini umaskini ukibaki ndio mbaya. Jamani, hakuna hata mmoja hapa amezaliwa akiwa na vitu. Amen. Wote tumekuwa tumeishi chini ya viwango, tumeishi kwa ajili ya kusaidiwa, tumeishi kwa kupitia watu fulani, tumeishi kwa kungojea mtu fulani anihurumie. Lakini kuwa kwenye hilo eneo haikuwa mbaya, kwa sababu watu wote wameanzia hapo.
Sema amina, amina. Ila kubaki hapo ndio mbaya, kwa sababu na mstari hapa. Kwa hiyo kama kubaki ndio mbaya, kuanzia sasa hauruhusiwi kubaki kwenye umaskini, kwa sababu sio eneo lako, sio destination yako. Mungu amefikisha hatima yako hapo. Ubaki hapo, uishi hapo, ukomae, uzae watoto, uishie hapo, uzeeke. Mimi maskini. No, sio Mungu anakuweka hapo. Mstari wa 9, naomba nimalizie hapo. Sema na mimi amen. Kama ilivyoandikwa, ametapanya, amewapa maskini haki yake ya milele, na yeye ampaye mbegu mwenye kupanda, masikini anapewa mbegu ya kupanda. Haleluya! Ndo pale anatapanya, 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 anatapanya nini? Anatapanya mbegu. Mungu anakupa 10,000, toa 1,000. Mungu anakupa 10,000, toa 800. Mungu anakupa 10,000, toa 5,000. Mungu anakupa 10,000, toa yote. Toa yote. Usifanye mchezo na kufikiria natoa yote. Halo? Yule mwanamke mjane akatoa zile senti 2 alizobaki zote, hakubaki nayo. Kwa hiyo kipimo cha kutoa hakiangaliwi na Mungu kwamba umetoa kidogo au kikubwa, lakini Mungu anaangalia moyo wa ukarimu. Amen. Akishaona hapo juu, Mungu anampa mtu mbegu au anatapanya. Akitapanya maana yake Mungu siku moja anajifanya amesahau. Haleluya. Jamani, mnanielewa eh? Bwana Yesu asifiwe. Iko hivi, Mungu anajifanya hakujuagi. Alafu ghafla mmekutana naye. Alafu katika eneo hilo la kukutana na yeye asema, kwani we ni nani? Mbona sikukumbuki? Nisikilize vizuri. Amen. Haleluya. Alafu anaangalia, kumbe anachukua kile alichonacho chote anakiachilia kwako. Alafu anaenda pembeni anajiuliza, nimempa vyote. Halo? Nimempa? Nimempa vyote. Sasa anangojewa na wengine huko mbele ili nao walioko na shida awasaidie. Lakini akakuta amekupa wewe vyote. Nimempa Ibrahimu vyote, nimempa Maria vyote. Mungu. Sasa nitakutana na Longan ataniomba, na kati nimejisearch vyote nikampa Ibrahimu. Tunaelewana eh? Nisikilize vizuri, na ndio maana naongea mari ya kupata, nini? Kutapanya. Haleluya. Sikamhurumia huyu maskini, kampa vyote. Sasa alipotoa akaenda mbele, nimempa vyote, na Longani ananisubiri mbele aniombe. Mungu haendi kwa Longani tena, anarudi kwa yule Ibrahimu aliyempa. Halo? Je, alichompa amekipanda ili Mungu avune? Mungu akivuna ndio anaenda kumpa fulani, anaenda kumpa fulani, anaenda kumpa fulani. Sasa tatizo linakuja pale Mungu amekupa wewe, amekutapanyia, alafu wewe umeenda kula mbegu. Ndio Mungu anagundua huyu hafai. Kwa hiyo Mungu anaondoka, anaenda kuangalia kwenye akiba ya kwake nyingine iliyobaki, anatafuta mtu mwingine aliye mwaminifu akatapanye kwake, ambapo akipanda Mungu anakuja anavuna kupitia yule aliyepanda. Maana yake kila unapotoa umejua kwamba kuna mahali umepata kwa Mungu, sasa unamrudishia Mungu kile cha kwake, na akisha kipata Mungu anasema yes, sasa hapa ngoja nichukue na mbegu zingine zaidi za kuzizidisha. Kwa hiyo Mungu anajua hapa nikimpa milioni atanirudishia 100,000. Hii 100,000 nitaenda kutapanya pengine.
Nikienda kutapanya kwa watu kama 10, hawa watu 10 na wao wataenda kupanda, na wakipanda watavuna moja 30, moja 60, moja 100. Wakivuna wataleta, watajua aliyenipa ni yeye huyu aliye na vyote, nami napasa nimrudishie vilivyo vya kwake. Na Mungu anaona hapa 30 amerudisha 30, ngapi amerudisha? Na huyu aliyetoa 60 naye na huyu aliyepata 100. Oh, Mungu anasema sasa nimepata mavuno yaliyo mengi, ngoja nitafute maskini wengine nikatapanye. Na mimi natamani hivi, usibaki kuwa maskini, ufike mahali Mungu akutajirishe katika vitu vyote, upate kuwa na ukarimu wote. Hatakaopewa Mungu heshima kwa sababu ya wewe kutajirika. Piga kelele, sema amen, amen. Ngoja nikwambie, na ukishaanza kuingia kwenye utajiri ule Mungu amekupa, kutoa hautakuwa na shida. Sikilizeni vizuri tena. Haleluya. Shida inakuwa hivi, ikiwa bado wewe ni maskini na unasema mimi bado maskini, maana yake roho ya kupanda haunaga, kwa hiyo utakula mbegu. Lakini ukiwa na roho ya utajiri, kupanda wewe ni tabia yako. Tajiri siku zote upanda, tajiri uinvest kila leo. Tajiri upanda, weka duka hapa, weka duka pale, weka kibanda fulani, anaweka na nyingine pale. Huyu sasa anaitwa tajiri. Maskini yeye ula alichopata, hajui kupanda, hajui kuinvest. Sasa Mungu hapendi uwe maskini, maana hatakupa tena. Mungu anataka matajiri hapa. Mwangalie jirani yako, mwambie una asili ya utajiri. Nani ana asili ya utajiri hapa? Kila aliye na asili ya utajiri anajua kutengeneza mazingira ya kesho yasije yakakosekana mikononi kwake mapato. Na mimi naamini hivi, utajenga nyumba, utaweka tena biashara hapo. Najua kwamba utanunua shamba, najua kwamba utanunua trekta, najua kabisa unaenda kufungua biashara fulani Dar es Salaam. Yaani hiyo ni lazima, kwa sababu Mungu anainvest kwako, Mungu anatapanya, alafu anakuongezea mbegu za kupanda na mbegu za kuzizidisha. Kwa hiyo natazamia nione matajiri mwaka huu hapa. Natazamia kesho yako usije kwa mguu hapa kanisani. Piga kelele, sitakuja kwa miguu mwaka huu. Ongeza sauti, sema lazima nijenge nyumba nyingine tena. Maana Mungu anataka wakuone unajenga. Sema ninaenda kujenga nyingine tena. Nyumba za kupanga, nyumba za biashara, naenda kufungua kampuni. Mwaka huu mbegu zangu zimeongezwa. Amen. Pigia Yesu makofi mazuri, shika sadaka yako.